Kupitia akaunti rasmi ya mwanaharakati Maria Sarungi ameweza kumpa tahadhari ya usalama Luhaga Mpina, ambaye yeye tumeona kwa siku ya jana alikuwa na speech kubwa sana ambapo alizungumza mambo mengi sana kuhusu kile kilichotokea Oktoba 29, mauaji, watu kuuawa kinyama. Hivyo alizungumza vitu vingi sana vikubwa sana sana tena vikubwa mno. Sasa Maria Sarungi aliposti na kumpa tahadhari Luhaga Mpina kwa sababu Mpina kuna vitu alivizungumza ambapo Maria Sarungi kaona kabisa hivi vitu vitaenda kumletea shida kwa sababu hao aliowagusa ni watu hatari zaidi. So kwenye speech ya Luhaga Mpina aliweza kuwataja polisi, aliweza kutaja baadhi ya viongozi kama Rais Samia, lakini pia Paul Makonda, akaweza kutaja pia Mwigulu Nchemba kwamba ni watu wanaomiliki mabasi, mahoteli, watu wanaofuja pesa. Sasa Maria Sarungi aliandika hivi: tahadhari, mwambieni Luhaga Mpina aongeze umakini. Genge la Mafwele na Abduli wamemaliza kujadili utekaji wake, wamepanga kutokosea kama Dijumbe. Mpina ongeza tahadhari, ila usipunguze spana, finya kabisa hawa wauaji. Afu akaandika hashtag Samia must go, hashtag free Tundu Lissu. Sasa kupitia maneno aliyozungumza Luhaga Mpina, huenda utakuwa hujapata nafasi ya kusikia kile alichokizungumza Luhaga Mpina. Basi mimi nitakuwekea baadhi ya video ambazo Luhaga Mpina alipiga spana kweli kweli. Yaani unapozungumzia spana ni maneno mazito tena yenye ukweli ndani yake. Msikilize hapa Luhaga Mpina, afu drop comment, subscribe, like, share. Harakati 24 hours.
Orodha ya watuhumiwa wa wizi na rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha na rasilimali za umma ni ndefu sana, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, rais na aliyekuwa waziri wa fedha ambaye kwa sasa ni waziri mkuu ni watuhumiwa wa kwanza. Tena maandamano haya yalikuwa madogo, yalitakiwa maandamano makubwa zaidi ya hayo. Kwa namna taifa lilivyofanyiwa katika kipindi cha miaka 5, yalitakiwa maandamano zaidi ya hayo. Baadhi ya viongozi wa umma wamekuwa wakituhumiwa kuwa na utajiri usioelezeka wa kumiliki akaunti za fedha nyingi ughaibuni, kumiliki mabasi, malori, vituo vya mafuta, mahoteli, maduka makubwa na supermarkets, viwanda, magorofa, mahekalu katika maeneo mbalimbali nchini. Katika maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi ughaibuni, mfano Dubai, South Africa, Uturuki, Ubelgiji na maeneo mengine, huku wananchi wengi wakiwa kwenye lindi kubwa la umaskini. Nchi nyingi duniani ukilimbikiza mali za umma kwa watu wachache binafsi, hatua kali huchukuliwa dhidi yao, ikiwemo kutaifishwa mali na fedha, kufungwa gerezani na wengine kunyongwa hadi kufa. Mfano, hivi karibuni mahakama ya kijeshi nchini China mnamo tarehe 7 Mei mwezi huu huu iliwahukumu adhabu kifo mawaziri wawili wa ulinzi. Kwa hiyo haya yote niliyoyasoma sisi, maanake ingekuwa China kuanzia rais wa nchi hii, waziri mkuu ambaye sasa hivi alikuwa waziri wa fedha na wengine wote wangekuwa wameshahukumiwa. Lakini kwa bahati mbaya hapa nchini kwetu viongozi wa aina hiyo hupewa kinga, heshima na kuzawadiwa vyeo na teuzi. Wananchi wanaofanyiwa haya yote hawawezi kuendelea kukaa kimya eti kwa kuhofia mikwaju ya watawala kwamba tutawatandika mikwaju. Sasa haya yote haya Watanzania walihitaji mpaka wapewe pesa ndio waende kuandamana, mpaka wapewe pesa ndio waandamane, eti mpaka wapewe hela, alafu eti walienda kuandamana kwa bila kujua, kwa kufata mkumbo. Watu waliofanyiwa haya wanaenda kwenye kuandamana kwa kufanyia mkumbo. Na kwa ujumla serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka 5, katika miaka 5 imeingia mikataba ya rasilimali 43 ya rasilimali na mikataba ya ubia 74, yote kwa siri. Hakuna mkataba ulioletwa kwa wananchi. Na mikataba iliyo mingi ni mikataba ya rasilimali. Uhakika na usalama wa nchi yetu uko wapi? Ukiambiwa mikataba ya rasilimali 43 alafu huijui, Sheria ya rasilimali yetu inasema mikataba yote ya rasilimali lazima itangazwe hadharani, Watanzania wote wajue. Hawa viongozi wetu wameenda kuingia hiyo mikataba kwa ridhaa ya nani na kwa sababu gani? Na kwa nini hawataki iwe wazi? Na kukataa uwazi maanake ni kwamba wewe umetuibia. Kukataa uwazi kwa sababu unajua tukiujua ukweli tutakuwajibisha. Sasa kama mikataba 43 imeingiwa, maanake mnaweza kujikuta rasilimali za nchi zote zilishauzwa. Soma katiba ibara ya 9, ibara ya 27 1 na 2. Dhamana ya Watanzania katika kulinda rasilimali zao. Na hairuhusiwi mtu mmoja kuja kufanya maamuzi ya rasilimali za Watanzania peke yake. Kitendo cha serikali kutokuweka wazi mikataba hiyo, wameamua kufanya maamuzi kwa niaba ya Watanzania peke yao, hawa watendaji wa serikali, kwa maana ya kutuibia tu. Sasa hiyo mikataba ya hivyo inaingiwa kwa usiri, haiweki wazi. Hata mkisemaje, katiba ya nchi inakataa, sheria za nchi zinakataa, lakini bado hiyo mikataba imeingiwa. Sheria ya rasilimali inatutaka kwamba mikataba yote ya rasilimali lazima iingiwe kwa umma. Yaani kwanza kutangaza tenda yake au zabuni yake lazima muwe wazi. Mnapoingia mkataba, vipengele vya mkataba lazima mviweke wazi. Sasa leo serikali watoke hadharani waseme sababu iliyowafanya kuingia mikataba ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam kuwa wasiri ni nini? Bandari ni mali ya Watanzania. Hiyo siri maana yake ni nini? Kwenye taifa ambalo linasimamiwa na nguzo kuu ya utawala bora ya uwazi na uwajibikaji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bandari hii ya Dar es Salaam imekabidhiwa, imemilikiwa, ni mkakati ule wa kuhamisha mali za umma kuzipeleka kwenye umiliki wa watu binafsi kwa manufaa binafsi. Ndiyo maana yake. Kwa sababu kama sheria inakutaka uweke wazi, mikataba inakutaka uweke wazi, katiba ya nchi inakutaka uweke wazi, wewe unaenda kuweka mikataba ya siri. Na tumehoji na kuhoji, Watanzania wote wamehoji na kuhoji HGAs, mpaka leo mikataba hiyo imefichwa na serikali. Na hata ule wa Iga haukuweka wazi na serikali mpaka ulipovuja. Sasa leo serikali watoke hadharani watueleze Watanzania huo mkataba wa Iga, huo mkataba wa HGAs, hiyo mikataba yote mitatu inatunzwa kwa siri na imeingiwa kwa siri kwa manufaa ya nani?